Taarifa kuhusiana na uongozi wa klabu ya soka ya Simba kuwasimamisha wachezaji wao wawili ambao ni Nassoro Kapama na mwingine ni Clatous Chota Chama kutokana na vitendo ambavyo vinaonekana kwamba ni vya utovu wa nidhamu, na hivyo vitendo hivyo vimewasababisha wachezaji hao kupelekea kuwasimamisha kwa muda ambao usiojulikana mpaka pale ambapo kamati itaweza kukaa na kuweza kujua ni namna gani wachezaji hawa wataadhibiwa ili waweze kurejea katika kikosi cha Simba Sports Club. Lakini mpaka hivi sasa kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yameendelea kutokana na hiki ambacho kimetokea siku hii ya leo. Mchezaji Clatous Chota Chama hivi sasa tunatambua kwamba amekuwa akizungumzwa sana kutokana na kiwango chake na mambo kadha wa kadha kwenye klabu ya soka Simba. Yeye bado hatujajua ni kitu gani ambacho kimesababisha uongozi wa Simba Sports Club uweze kumwadhibu kwamba hana nidhamu. Lakini taarifa za uhakika kutoka katika vyanzo ambavyo vinaaminika kumhusu Nassoro Kapama, kwa nini yeye ametafsiriwa kuwa ameonyesha utovu wa nidhamu kwenye kikosi cha Simba Sports Club mpaka kufikia hatua ya kuweza kusimamishwa na uongozi wa klabu hiyo. Taarifa ni kwamba mchezaji huyu amegoma kwenda katika mazoezi na kikosi cha Simba Sports Club kutokana na kufanya mazoezi mara nyingi sana na kikosi hicho, lakini anakuwa hapewi nafasi katika mechi ambazo Simba Sports Club inakuwa inacheza, kwa maana kwamba mchezaji huyo ameona kwamba hatoweza tena kufanya mazoezi na kikosi cha Simba Sports Club kwa sababu amekuwa hapewi nafasi katika mechi ambazo Simba Sports Club inakuwa inacheza. Kwa hiyo amegoma kwenda mazoezini mpaka pale ambapo mwafaka wake utakuwepo. Ni lini atacheza, nini ambacho kitaendelea hapo sisi bado hatujajua, lakini taarifa ni za uhakika kwamba Nassoro Kapama amegoma kwenda mazoezini, ndipo ambapo akatafsiriwa kuwa ametenda kitendo ambacho sicho cha nidhamu, sicho cha nidhamu kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Hivyo uongozi wa Simba Sports Club umeweza kumsimamisha yeye na Clatous Chota Chama mpaka pale ambapo uongozi utakaa na kujua ni namna gani ambavyo wataweza kuwarejesha kwenye kikosi hicho. Unaweza ukawa na maoni gani juu ya mchezaji huyu Nassoro Kapama kutoa uamuzi huo wa kutokwenda mazoezini, sababu yake ikiwa ni kwamba hapewi nafasi kwenye kikosi cha Simba licha ya kuwa anahudhuria mazoezi mara kwa mara, lakini anakuwa hachezi? Una kipi cha kuzungumza juu ya hicho ambacho kinaendelea? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanakuwa yamejiri wakati wote.